Ya tunaona hakika neno la Mungu limeweza kuwa matukano kwa watu wengine.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma.
Ukweli unapohubiriwa watu wanaona kama ni matukano. Hakika ndugu zetu wanakumbwa na majanga, lakini tuwazidi kuombea kwa Mungu akuwe nao, maanake tunaona hata baada ya Yohana Mbatizaji kuhubiri, pia naye aliweza kukatwa kichwa na mitume wote waliweza kuuawa, wengine wakaweza kusulubishwa kwa ajili ya ukweli.
Anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote. Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote.
So tunapoona haya yote, maandiko ni kweli yanatimiza, maanake sema kwamba siku za moja huzitenga na maji, sema mafundisho zitanganywazo yanayotoka kwa Shetani.
Bwana, nipe nguvu, Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu.
Maanake tukaona pia Yeremia akatuambia kwamba neno la kweli Mungu kwa watu wengine linaweza kuwa kama matukano.
Bwana, nipe nguvu, Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu.
Wanapoambiwa ukweli wanaona ni kama wanatukana ama ni kama dini zao zimeingiliwa. Hayuko kweli kutetea ukweli, bali ni kutetea madhehebu zao. Na ndipo Yesu akasema kwamba jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana waendao upotevuni ni mpana na wengi wanaingia huko. So ndugu zangu, tuwazidi kuwahimiza, maanake najua imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu katika dhiki kuu.
Tangaza ufundishe, tangaza jina lake kote,
Haijalishi ni nini, lazima tuweze